All right. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. A blessed Sunday, Jumapili ya mwisho ya mwezi wa Februari. Unaona bado mwaka unasonga na Mungu bado anatubeba. Hallelujah, hallelujah. Atakubeba kabisa. Atakubeba kabisa. May this day be a good day to you as you go to fellowship with the Lord. May your spirit be, yani nafsi yako inuliwe tena. Unanipata vizuri katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Now, nataka nikuambie hivi ya kwamba katika haya maisha mtu huishiwa na nguvu. Unaweza kuishiwa na nguvu. You can faint. Unahisi ni kama utazimia. Maisha yanaweza kuwa so overwhelming. Unanielewa? Very overwhelming. Things are not working. Huku umeomba, huku umefunga, huku umengojea Mungu, mpaka unajiuliza nitangoja mpaka lini? And sometimes unahisi moyo wako una uzito sana, yani unahisi kuchoka. Sijui kama ushaijipata katika position kama hiyo. Na hiyo position kujipata hapo, kama Mungu hatakusaidia, pale ndipo unapata watu wana commit mpaka suicide. Mtu anasema wacha ikae, kwani kuna haja gani ya kungoja? Ya Elijah alihisi amechoka, akaambia Mungu, I just want to die, nataka tu nikufe. Ushaifika point hiyo unasema ya kwamba I just want to die, I want nothing, sitaki chochote, nataka tu nife tu nijisahau. Mungu akamwambia amuka, kula, safari ni ndefu. Nimekuja kukuambia amuka, kula. Unakula nini? Unakula neno la Bwana, unakula this encouragement. Safari ni ndefu, lakini very soon unaenda kuingia Galilaya. Very soon unaenda kupata that breakthrough. Ndio maana Mungu anataka ule upate nguvu. Breakthrough inapokuja isikupate kama uko hoi, uko hohehahe, hauna nguvu, inakutafuta haikuoni. Breakthrough yako isikutafute, ikose kukupata. Kaa pale. I know it is not easy. Woi, na kungoja Mungu ni kazi. Woi. Mtu wakati mwingine anahisi amechoka, yani unajiuliza mimi niko kwa hii dunia nafanya, mpaka unajiangalia unakosa kujielewa. Lakini niko hapa ni kuencourage ya kwamba wengi wamekuwa katika kile kipindi, lakini Mungu akawainua. Leo hii tunapoangalia wanatutia nguvu. Kwa hivyo hata na wewe kaa pale, Mungu akutie nguvu. Isaiah chapter 40 ukielekea pale verse 27, 28, Mungu anawapatia nguvu wale ambao wanamngojea, wanapaa juu kama tai, like an eagle. You are an eagle. Pokea nguvu, uendelee kupaa juu, ufikie breakthrough yako, uingie Galilaya. I speak new strength in Jesus name.